Unasemaje?
Bi mkubwa, nikwambie kitu kimoja. Mimi niko na jambo moja na inanisumbuaga muda mrefu sana. Mimi siku zote nikipitaga pale barazani kwako nikuta unafagia fagia, unapiga piga deki. Yaani mama unanivutiaga kweli yani. Yaani moyo wangu umejikuta unakupenda sana. Kwa mimi nataka niwe na wewe, yaani ni kama kibenteni unilee hivi.
Hem, tulia hapo hapo. Kwa hiyo wewe unanitaka mimi kwa ufupi?
Ndio nakutaka.
Yaani wewe mtoto unanitaka mimi? Alafu watoto siku hizi mna matatizo sana. Umetembea tembea kote huko umekuja muona kumtaka mimi mtu mzima ndo nataka mimi ni mwanamke wako.
Mama, watoto wanasumbua.
Sio mama, yaani mimi nikutunze. Mimi sina mtoto zaidi ya wewe. Uko sawa sawa kweli katika kichwa chako wewe? Yaani mimi nina mtoto mkubwa zaidi ya wewe. Alafu wewe unanitaka mimi, si ndio? Kwa hiyo mimi tena ndo mwanamke wako mtu mzima, mimi na utu uzima huu nikatembea na wewe. Wewe ukanilale mimi. Kichwa chako kizima kweli hicho wewe?
Nilikuwa najaribu.
Mpumbavu sana unajua wewe, mimi nilikuwa nakuheshimu na kuona ni mtoto mwenye adabu zako, kumbe mpumbavu kabisa.
Nilikuwa najaribu.
Una akili timamu kweli wewe? Ulikuwa unajaribu kweli mimi ni kibenteni chako, wewe mimi wewe nikufanye kibenteni yani. Si ndio eh? Yaani watoto siku hizi mnalaana, mmelaanika, mmelaanika, sijui hata mtu useme nini yani. Una matatizo sana yani wewe kijana. Na nisikuona unapita barazani kwangu pale. Mpumbavu mkubwa wewe. Wewe una akili kweli wewe? Uko sawa sawa kweli wewe?
Basi mama.
Sasa nikuone tena unapita pita hapa kwangu, kumbe unapita unaniangalia angalia ili kutamka maneno yako kipumbavu. Una akili kabisa wewe. Kwenda zako mjinga wewe. Hamna kazi za kufanya nyinyi, mkiona watu wazima mnawatamani. Pumbavu kabisa yani. Mimi sikutegemea kama upo hivyo wewe. Najua unapita ni mfano mwenye akili zako timamu, una adabu. Kumbe mpumbavu wa wapumbavu. Huna kazi ya kufanya. Si ndio eh? Yaani hamna watu siku hizi yani tatizo lenu yani laana zimewajaa, mnalaanika mpaka mnapitiliza. Na ndio maana hata mvua zinaisha hazieleweki. Mara Jumamosi inanyesha, Jumapili inanyesha, hazieleweki kwa sababu ya laana zenu nyinyi watoto. Una matatizo gani wewe? Mjinga mmoja wewe, una shida gani wewe? Tena shika adabu yako nisikuone unapita pita nyumbani kwangu, unanizungumzia utumbo utumbo wako usioeleweka, wewe mpumbavu wewe. Mjinga mmoja wewe, kwenda zako huko mpumbavu wewe. Una akili, una adabu hata kidogo wewe. Na ole wako nikuone unapita pita nyumbani. Shida zinaongezeka kwa ajili ya watoto wenye laana kama nyinyi. Mpumbavu wewe, una adabu hata kidogo. Kajifunze adabu mjinga wewe. Mjinga sana wewe. Na nisikuone hapa mimi.